Tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Katika kipindi hiki kigumu ambacho kimepita, mnaona pia kumekuwa na ukimya na utulivu. Ni kwa sababu wananchi wameamini serikali yao na kazi kubwa ambayo serikali imefanya katika muda mfupi. Tumeweza kuufungua huu mji, barabara zinapitika sasa kwa asilimia kubwa. Kazi ambazo zimebakia ni kusafisha na kutoa matope mazito ambayo yako ndani ya nyumba za wananchi.
Kwa umoja wetu, kama mlivyosikia, sisi tuna kikundi chetu kinaitwa Ladies of New Millenium Group, kikundi cha wake wa viongozi ambao tulikuwa tumeguswa sana na matatizo yaliyowakuta. Tuliona jinsi hali ilivyokuwa, janga lile kubwa la maporomoko ya udongo yalivyokuwa yanaharibu mazingira, lakini yanapoteza maisha ya watu, na tuna taarifa hapa kuna watu wamepoteza maisha. Tunawapa pole wale ambao wamepoteza ndugu, lakini marehemu tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee roho zao mahali pema peponi. Tumekuja hapa kutoa pole, lakini tumekuja pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa majuma mawili matatu yaliyopita naye alikuja hapa kwa ajili ya kuwapa pole. Tena alikuwa nje ya nchi kikazi, lakini alipopata taarifa ya janga hili aliona si vyema kuendelea kule, akaamua kukatisha safari yake.
Tuombe Mungu aendelee kutupigania ili tutoke kwenye hili janga. Na tulikuwa tunafikiria kwamba itakuwa vizuri kama kuna watu wengine ambao wanaweza akasaidia, tungefurahi sana, na maana vitu ni vingi sana vinavyohitajika kwa sasa hivi, hasa kwa upande wa watoto kwenda shule, wazazi nao wapate faraja. Na tunashukuru serikali kadri ilivyojitahidi. Serikali imejitahidi sana kufanya hayo yote waliofanya. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa kweli. Kwa sasa hivi tunaona hali ni nzuri.